Into
This is 1000. Hiyo ni 1000. So zitakuwa tatu.
in 1000. Oh, kuna trip tatu.
Kuna trip zingine mbili zitakuja.
Hiyo ni mzuri.
Simpige makofi jamani.
Rodgers Bwosi, mkaaji wa hapa Hamisi, na vile ametutembelea, alitembea hapa wakati mwingine akatuletea simiti 150, na leo hii mnaona tena kwa baraka ya Mungu ametembea na mawe hii ya kuendesha ADC Mission Cathedral, mawe 3,000. Nyumba inajengwa ama haijengwi?
Inajengwa.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa sababu haya yamekuja kama baraka kubwa kwa ajili ya hii madhabahu ya Mungu ambayo tunajenga. Ndugu Rodgers Bwosi pamoja na ndugu Bwana Engoke, nyumba hii ambayo tunajenga ni nyumba ya historia ya Mungu kwa mission ya African Divine Church. Kanisa hili tumekuwa tukitumia lile nyumba ambayo iko pale, na ile nyumba inabeba tu kapasiti ya watu 500 na wamejaa ndani zaidi. Mikutano yetu ya kitaifa mingi huwa na zaidi ya watu 1,000, 2,000. So tuliona ni aibu kubwa sana, mikutano mingi huwa tunafanyia kwa kiwanja. Ikinyesha kidogo tu kama hii, mkutano unaharibika. So executive office ya ADC ilipokaa, nikasema Bishop, liwe liwalo, Mungu atusaidie tupate hapa nyumba ambayo inaweza kukaa ndani watu 5,000. Na wakaweka msingi, wakaomba juu ya huu msingi. Na rais wa hii nchi Dr. William Samoei Ruto, wakati tulikuwa tunasherehekea miaka 70, miaka mitatu iliyopita, alitembea hapa na akatuwekea jiwe la msingi. Tunatarajia siku moja atakuja kuona vile misingi watoto wa Mungu wanatenda kazi, hata naye pia atakuja kuchangia. Therefore, sadaka yenu naipokea na mimi naikubali, na mimi nasema kwa mamlaka ya Mungu, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kusaidia nyumba hii ambayo kwa BQ yake inasoma shilingi milioni 85 kuikamilisha. Therefore, Mungu anapotuma marafiki kama nyinyi kuja kushuhudia kazi ya ujenzi huu, niko na tumaini kubwa sana nyuma yenu marafiki wenzenu ambao mnao, wale ambao ni watu wa kujitolea katika kazi ya Mungu. Itakuwa ni vizuri tuweze kupokea sadaka zenu ili nyumba hii ipate kujengwa. Kwa hivyo natumaini ya kwamba hizi blocks 3,000 zitasukuma pakubwa, na kwa muda usio mrefu baada ya kumwaga hii slab na kuendelea kujenga juu, mara moja nyumba itaanza kuonekana, na natumaini ya kwamba kazi ya Mungu itawabariki sana.
Kwa majina mimi ninaitwa Rodgers Bwosi na ni mara yangu ya pili kuja hapa kumtembelea Archbishop. Tunakushukuru sana kwa makaribisho yako. Leo nimetembea hapa na rafiki yangu Bwana Frank Engoke ambaye wako na kiwanda ya kutengeneza hizi blocks, na nilipomweleza mambo ya hii kanisa akasema tunaweza kusaidiana na yeye tuje tulete mchango wetu, na ninamshukuru kwa kuchanga blocks 1000 na mimi nikaongezea na blocks 2000. Ningependa tu kuwasihi wale ambao wanaweza kusaidia kwa huu mradi wajitolee, wasaidie, kwa sababu hili jumba litakuwa la kifahari sana na litasaidia sana katika kueneza Injili na mafundisho yetu ya Kikristo.
Kwa majina mimi naitwa Francis Engoke. Mimi nina kiwanda cha kutengeneza haya mablocks, na niliposikia bwana mwenzangu alikuwa hapa na akaweza kutoa mchango wake wa simiti 150 kwa ajili ya mjengo huu, nikaonelea pia mimi ni afadhali nijumuike na yeye, kwa sababu katika chachi yangu nyumbani pia amenisaidia, na nikaona nije hapa ADC ili nichangie katika historia ya ujenzi wa jumba hili la kifahari. Kwa hivyo mimi binafsi niliamua kutoa blocks 1000, na kwa kumsaidia yeye pia amenunua blocks 2000 na zote ni 3000 kusaidia kwa ujenzi wa hilo kanisa. Tutaendelea, tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri na tutaendelea kufanya vile ulivyoagiza. Mipango zaidi tutachanga kwa marafiki ili tuweze kuonekana, ili tuwezeshe na tufanikishe ujenzi wa hili kanisa.
Nafasi ya watu 500 na wameingia ndani. Kwa mahali kanaonyesha flat.
Eh, ako kako
Sasa alikuwa anasema sometimes.
So what we would like fellow sponsors, leaders, and well-wishers to do is to contribute cement and blocks, because we will require another 13,000 blocks and quite a lot of cement. And there is no limit in what anybody can contribute to the sanctuary of God. So I would just appeal to them to come in and support this project, because it will be one of the best and biggest sanctuaries that we have in the whole of this county, and one of the best also in the region.
Kosare.